Iliyopo hapa mbele yenu ni kamati tendaji ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, Tanzania Amputee Football Federation, na nafikiri baadaye wakinyanyuka wao mmoja mmoja watakapokuwa wakisema watajitambulisha tu, lakini kwa haraka haraka rais yuko hapa, ndugu yetu Masau Bwire yuko hapa, kocha mkuu yuko hapa, na kubwa hasa ambalo limetukutanisha hapa ni kujaribu kutoa taarifa ya mashindano tunayoelekea. Mashindano haya ambayo sisi Tanzania ni wenyeji ni mashindano ya mataifa Afrika kwa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, amputee football. Na mashindano haya yatafanyika kuanzia tarehe 25 ya mwezi Novemba mpaka tarehe 5 ya mwezi Disemba. Na mashindano haya mpaka sasa nchi ambazo zimethibitisha ni nchi 15 tukiwemo na sisi wenyeji, na bado tunaendelea kuliweka sawa swala la Zanzibar kama mshiriki pia, na naamini kama mambo yatakaa vizuri na yeye pia atakuwa ni mwenyeji msaidizi katika mashindano haya. Ndugu wanahabari, fursa hii ilikuja kwetu kama nchi ya kuandaa mashindano haya baada ya nchi kama tatu kushindwa kufanya hivyo, ikiwemo Nigeria ambaye alipaswa andae, baadaye akapaswa kuwa ni Cameroon, baadaye watatu kabisa naye kushindwa alikuwa ni Ghana. Basi wakawa wenzetu wa Afrika wakatuomba tuweze kuwasaidia kuweza kufanya hili jambo liweze kufanyika. Na kimsingi kusingekuwa na namna ya kuto kuyafanya haya mashindano, kwa sababu ndio mashindano pekee ambayo yanapelekea yanaenda kufanya timu kuchagua timu 8 kutoka Afrika ambazo zitawakilisha bara hili kuelekea kombe la dunia. Kwa ni lazima yafanyike kwa namna yoyote ile. Kwa basi sisi tukaliona hilo kama nchi na kama shirikisho, tukaona ni fursa pia ya kuendelea kukuza huu mchezo hapa nchini kwa kujaribu kufanya kujaribu kuangalia namna tunaweza tukasaidia hapo. Na kimsingi tulijaribu kuwasiliana na serikali, serikali wakasema sawa. Kwa hiyo ndio hapo tulipotokea mpaka kufikia hapa leo hii. Kwa hiyo ni taarifa rasmi.
Kwa hiyo baada ya hayo niseme sasa, amenielekeza niseme juu ya maandalizi. Mpaka sasa tumefikia 50% ya maandalizi yote yanayohitajika katika mashindano haya kufanyika mwezi wa Novemba mpaka Disemba. Na kwa maana hiyo bado tunaendelea na asilimia zilizobaki, na kwa uchache tu tuseme kwamba tumepata wadau ambao wameendelea kutushika mkono, lakini vivyo bado tunahitaji wadau wengine zaidi. Kwa kipekee tunamshukuru sana, tunaishukuru Wizara ya Michezo, Habari, Utamaduni na Sanaa. Tunashukuru Wizara ya Watu wenye Ulemavu, Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunashukuru sana Baraza la Michezo Tanzania, lakini vivyo tunashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameendelea kujitokeza kushirikiana na sisi katika kuandaa mashindano haya kupitia kamati ya uratibu. Lakini kwa kipekee vile vile tunawashukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na Spika Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na wabunge wake, kwa maana wamekuwa karibu sana na sisi toka mashindano ya awali na mashindano ya sasa hivi, ushirikiano wao umekuwa ni mkubwa sana. Kama alivyosema katibu wetu kwamba mashindano haya yamepewa hadhi ya kuwa ni mashindano ya kufuzu kwa nchi 8 za Afrika kuelekea kombe la dunia ambayo yatafanyika nchini Uturuki mwaka 2022. Na hivyo ni mashindano ambayo yana umuhimu mkubwa sana na yanahitaji maandalizi makubwa sana. Nchi zinazokuja ni nchi ambazo zimebobea katika mchezo wa mpira wa miguu. Naweza nikazitaja kidogo. Kuna Ghana, Angola, Rwanda, Liberia, Cameroon, Ethiopia, Uganda, wenyeji Tanzania, Misri, Morocco, Gambia, Sierra Leone, Togo. Lakini vivyo kwa kipekee vile vile tunaendelea kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba Zanzibar nayo inahusika. Tunaendelea kufanya mawasiliano na serikali kuona ni namna gani wanaweza kuturuhusu, kwa sababu katika level za Kiafrika hiyo ruhusa tumeshaipata. Sasa bado tunasubiria serikali itifaki yake ikoje juu ya hili jambo.
Isionekane tu kwamba tunapenda mpira wa miguu kawaida, ule wa kawaida, lakini tuonekane kweli kwamba sisi ni wapenzi wa soka, na hata soka hili la watu wenye ulemavu basi tunalipenda, tunalishabikia na tunalishangilia. Kuna maandalizi ya mashindano haya baada ya kukaa na viongozi hawa, kuna kiasi kikubwa cha fedha kinahitajika, na mnajua shughuli za kuandaa mashindano Afrika, pamoja na kwamba serikali kama alivyosema rais hapa kwamba imeshiriki kwa kiasi fulani, si kwa kiasi chote kwamba kinachohitajika katika mashindano haya sasa serikali imebeba. Hapana, serikali imechangia pale ambapo imeona inaweza, na sasa wadau wengine wanakaribishwa kwa ajili ya kusaidia kufanikisha mashindano haya. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati tendaji, kwa niaba ya rais, ni waalike wa Tanzania wenye nia na moyo wa kutaka kusaidia mashindano haya ili yaonekane yenye kufana na kuitangaza nchi katika mataifa mengine kwamba tuko vizuri kisoka na tuna ushirikiano na mshikamano, basi wajitokeze kwa chochote ambacho watakachoweza ili waweze kusaidia. Nashukuru